Ambapo kama nilivyozungumza kwenye maeneo mengine, tarehe 14 mpaka tarehe 28 mwezi wa 7 niliweza kufanya ziara katika jimbo la Mafia kwa kuwasikiliza wananchi, kero zao, malalamiko yao, na eneo mojawapo ambalo nilipata malalamiko makubwa sana ni eneo hili la bandari. Na katika ziara yetu hii ya sasa ilikuwa ni ufuatiliaji wa majawabu ya kero zile za wananchi ambazo zilitolewa katika kipindi kile cha mwezi wa 7 nilipofanya ziara rasmi katika maeneo mbalimbali katika jimbo hili la Mafia. Kwa hiyo leo tumekuja hapa bandari ya Kilindoni wilayani Mafia kwa lengo la kupata mrejesho wa zile kero ambazo wananchi walizitoa na kwa lengo la kupatia ufumbuzi wa kudumu wa kero hizo. Kwa hiyo tulianza kwanza na kwa wenzetu ambao wana process au wanashughulikia masuala ya samaki na mazao mengine ya bahari, kampuni yetu ya TANPESCA au kwa hivi sasa inaitwa Alpha Class. Tumekaa nao na kujadiliana nao malalamiko ya wananchi yaliyokuwa yamejitokeza, na wameahidi pasipokuwa na shaka kwenda kuyafanyia kazi malalamiko yale. Moja ya malalamiko ambayo tuliyapata ni yale ya bei ndogo ya samaki wananchi wanapopeleka pale kiwandani kwa ajili ya kununuliwa. Lakini vile vile walisema kwamba mabadiliko yale ya bei, asubuhi ukienda ni bei nyingine, mchana bei nyingine, jioni bei nyingine. Wenzetu wale wa Alpha Class bahati nzuri wamepokea malalamiko hayo yote na wamesema wako tayari kuyafanyia kazi na kufanya marekebisho na maboresho makubwa, na wameahidi sasa kuanzia sasa watakuwa wanaweka ubao ambao utakuwa unaonyesha bei ya kila aina ya bidhaa au kila aina ya samaki atakayepelekwa pale kwa siku ile, na itabaki bei hiyo kutoka asubuhi mpaka jioni, na wala tena kutakuwa hakuna yale majadiliano kwamba sasa umeleta kiasi gani na kiasi gani kiweze kununuliwa kwa bei gani. Kwa hiyo hili tunalishukuru. Act. Hizi tozo zote za halmashauri ziko kwenye Financial Act ya nini? Ya Local Government Authority. Au inatoka wapi? Unaamua tu kwamba bwana hapa hiyo kiasi hiki, hapa hiyo kiasi hiki. I came here last year. You remember? Were you there? Hakuwa hapa. Ulikuwepo? You was not here. I came here last year. Last year. Sawa, na nikasema kile ambacho mlichokuwa mnafanya it was not correct. Sawa, mwaka 2000, yes. December. Sawa? Na nikaja hapa nikasema hiki mlichokuwa mnafanya hapa is not correct. Twende kwenye uhalisia. Si ndio?
Ndio.
Wewe nazi zinasafirishwa hapa, zinasafirishwa. Zinasafirishwa nazi. Unajua hiyo kitu?
Yeah.
Unajua? Unachukua shilingi ngapi kwenye nazi?
Nazi huwa wanachaji shilingi 15 kwa kilo.
Unachaji kwa kilo?
Wanachaji kwa kilo.
Kile unachochaji kwenye nazi ni kitu gani? Hiyo shilingi 15 kwa kilo ni kitu gani iko kinaitwa?
Kule naona wanaita ni ushuru wa usafirishaji wa nazi.
Ushuru wa usafirishaji wa nazi.
Wa usafirishaji wa nazi.
Analipa nani?
Analipa mfanyabiashara.
Analipa mfanyabiashara.
Ndio.
Ehe. Ukisafirisha magogo
Magogo kule sifahamu.
ufahamu.
Sifahamu, maana sijawahi kuona nani magogo hapa Dar es Salaam.
Mafuta ya nazi
Mafuta ya nazi so far mpaka sasa hivi tumekuwa hatuchaji.
amchaji. Hiyo shilingi 15 kwa kilo unaipataje? Unaipataje 15 kwa kilo? Inapatikanaje? Do you know it?
Shilingi 15 kwa kilo. Fuzo wanacho calculate maana yake ilikuwa ina calculate ni ile farm gate price, wanakwenda kutafuta nani asilimia 3 ya farm gate price ndio ikaja hiyo shilingi nani 15.
15. Sasa huku unachaji nini?
Huku kwenye na hiyo ni ushuru wa kusafirisha, wa usafirishaji kama ambavyo unavyoona kule kwenye nazi.
Kwenye samaki unachaji nini?
Ndio kitu ambacho kinachofanyika.
Ambayo farm gate price yake ni shilingi ngapi?
Kwa ushuru ambao uliopo manake hao watu wanakusanya samaki aina tofauti tofauti.
Wewe si umeniambia shilingi 150.
Ni shilingi 150.
Sasa nataka farm gate price ni kiasi gani? Si ndio naitafuta mimi?
3,000.
Kwa hiyo prawns ni 3,000.
Kwa samaki 3,000.
Prawns ni 3,000.
Prawns tunachaji shilingi 500.
Sasa hivi uliniambia shilingi ngapi?
Nimesema shilingi 500.
Uliniambia shilingi ngapi mnachaji?
Prawns tunachaji shilingi 500.
Ah, wewe nilipokuuliza huo mzigo mnachaji bei gani, uliniambia?
Humu hamna prawns. Humo kuna octopus kwa maana ya pweza na kuna fish kwa maana ya samaki.
Kwa hiyo mnachaji bei gani kwa kilo?
Shilingi 15 kwa kilo.
Eh?
Shilingi 15 kwa kilo.
15 tena?
I mean shilingi 150, shilingi 15, shilingi 150. Kwa samaki shilingi 150, kwa pweza shilingi 150, kwa prawns shilingi 500. Ndio
Changu kilo bei gani?
Changu inategemeana na nyama.
Umo changu wamo wamo?
Nani humo? Wamo kwa kiasi kikubwa.
Wamo. KG ngapi changu?
Hatukuhesabu nani, hatuhesabu aina ya samaki kwa sababu
Mnahesabu nini?
tulisha fix nani kwa ujumla, kwa maana kuna wale samaki ambao wamepata kwa shilingi 1,000, kuna wale samaki wamepata kwa shilingi 1,000.
Samaki gani anauza 1,000 wewe? Wewe umetoka wapi wewe?
Tili.
Eh?
Tili kuna wakati anafika shilingi 1,000.
Ngoja kwanza, wewe umetoka wapi? Hapa Mafia hatuna samaki wa kilo shilingi 1,000. Samaki gani?
Tili.
Tili ni shilingi 1,000.
Kibua hata na kibua kuna kipindi.
Sio tili, kibua ndogo. Kwa sababu hiyo nasema kwamba ni transportation, sijui charge kitu gani kitu gani, hakipo kitu hiko duniani. Sawa? Hawa hiyo wanayolipa hiyo ni service levy. Umeelewa? Hiyo wanayolipa kwa mwezi. You are paying by month, eh? It's just a service levy ambayo viwanda vyote duniani vinalipa, sio? Inategemea na sales zake. Sawa? Anachukua zile sales, anaondoa tax, sawa? They are supposed to pay the service levy. Na kwa nini tunalipa service levy? Kwa sababu anatumia miundombinu mbalimbali ya nini? Ya serikali. That's why they are paying service levy. Umeelewa? Iko unachochaji wewe ni ndio produce cess. And not transportation cess. Umeelewa wewe mzee? Hakuna kitu kinaitwa transportation cess duniani. Hata hiyo inayochajiwa kwenye nazi. Sawa? Is produce ya, sawa? Cess. Na ndio kwa maana inakwenda inakuwa charged, unaona, under the farm gate price. Sio kama unanielewa? Na ndio iliyotajwa kwa mujibu wa sheria. Unaitwa nani?
Naitwa Alfahari.
Eh?
Naitwa Alfahari.
Una muda gani hapa?
Miaka 3.
Hatujagombana siku ile kule?
Ah, mimi sijagombana naye.
Hatujagombana? You are lucky. Kwa hiyo vitu vinaenda vizuri hapa.
So far vitu vinaenda vizuri.
Vinaenda vizuri.
Vinaenda vizuri.
Hakuna shida.
Na anatupa ushirikiano sana.
There is no problem here.
Nadhani kwa sababu kwa mfano kama uvuvi wa dagaa ni uvuvi ambao wanavua lakini wanakuwa na kipindi kwa mwezi hawaendi kuvua dagaa. Yaani wanavua kama 18 days mpaka 20 days. Alafu 10 days hawavui. Kwa hiyo obvious 10 days maana yake ile disturbance inakuwa ni ndogo. Na kama hizi 10 days nani inakuwa ni ndogo, maana yake wanaweza wakatengeneza reservoir, tengeneza nani matenki ya kuhifadhi nani maji. Maana yake ni kwamba katika hizi siku ambapo nani pametulia wakaweka nani maji kwenye matenki wakatumia, alafu hawa wakifanya nani ile activity yao, hizi siku watakapopumzika wakapampu tena. Lakini pamoja na hayo, maana yake ni kwamba challenges zilikuwa ni zingine. Sasa hivi tunavyozungumza tayari kumeshaonekana mwanga sasa wa kuzalisha. Kwa hiyo kulikuwa kuna tatizo la uzalishaji wa vifaranga pale, si tu factor ya kwamba ni maji tu peke yake, umeona, kwa sababu washajaribu nani vitu vingi, lakini this time around sasa inaonekana wamefanikiwa na wameshaagiza nani kwenda kuwakagua, maanake washaagiza chakula cha kutosha na vifaranga tayari vimeweka, lakini vilikuwa vifaranga vinakufa, wanatafuta kwa sababu tayari maji wanasafisha, lakini bado.
Tunachokisimamia kikubwa katika tasnia hii ya uvuvi na biashara ya mazao ya bahari ni kuhakikisha watu wanafanya kazi kwa kuheshimu sheria. Yaani kama kiwanda kiheshimu sheria zote Ambazo kwa mujibu wa taratibu zetu wanatakiwa wazifuate ili waweze kuipatia halmashauri yetu mapato stahiki kutokana na biashara ya mazao ya bahari ambayo wanaifanya. Lakini la pili, niongee na ndugu zetu ambao tumewakabidhi eneo zima la bahari, kwa maana afisa uvuvi. Tunahitaji kuitunza hii bahari ili endelee kuzalisha mazao mengi zaidi, halmashauri ipate mapato zaidi, lakini na serikali yetu ipate mapato zaidi kutokana na hii bahari. Kwa hiyo niwaombe, hakikisheni mnasimamia sheria zote za uvuvi, kwamba lazima wavuvi wetu wavue kwa kufuata sheria, lakini pia zile dhana za uvuvi ambazo ziko haramu kwa mujibu wa sheria, basi tukazitambue kwamba ni haramu na tuhakikishe kwamba zisifanye kazi katika bahari yetu. Tunashukuru tuna wenzetu wa hifadhi ya bahari wanajitahidi kuitunza bahari yetu, lakini pia sheria zote za hifadhi ya bahari lazima ziwe sheria rafiki kati ya wananchi na sheria zile za hifadhi ya bahari, ili jamii yetu waweze kuitumia hii bahari kuweza kujenga maisha yao na kukuza uchumi wa taifa lao. Kama mnavyoitambua Mafia, hatuna almasi hapa, hatuna tanzanite hapa, hatuna rubi hapa. Rubi yetu ni bahari, tanzanite yetu ni bahari, uchumi wetu ni wa bahari. Kwa hiyo nikuombeni sana, taasisi yetu ambayo tumeipa majukumu ya kusimamia sheria za bahari ikasimamie sheria, na kampuni zetu zote na wananchi wetu ambao wana wajibu wa kuuza mazao ya bahari kwa kufuata sheria, basi nao wafanye biashara hiyo kwa kufuata sheria. Tunahitaji kuinua uchumi wa Mafia ili tuweze kutumia rasilimali bahari hii kuweza kuondoa matatizo mbalimbali katika jamii yetu na kuwafanya wananchi wa Mafia waone Mafia ni sehemu salama ya kuishi.
Serikali vile vile tuna wajibu wa kukusanya kodi. Ndio maana nilikuwa nauliza hapa halmashauri wanapata shilingi ngapi, lakini mmezungumza nyinyi wenyewe zaidi ya 1 billion mnachangia kama kodi kwa mwaka katika maeneo hayo yote. Kwa hiyo tushukuru kwa uwekezaji huo mkubwa ambao umeweza kufanya, lakini bado fursa zipo za kuweza kuendelea kutanua wigo wa uwekezaji. Lakini vile vile tumepitia taarifa kama nilivyosema mwanzoni, kuna swala lile la CSR ambalo nimelizungumza humo, ingawa bado mimi katika kipindi cha miaka miwili ambayo niko hapa niseme wazi kabisa kwamba sijawahi kuona CSR hiyo, na ndio maana nimesema nahitaji ule mchanganuo au breakdown ya hiyo CSR tuweze kujua kwamba ni shilingi ngapi na inakwenda kwenye maeneo gani, kwa sababu bado nilikuwa sijawahi kuiona. Kwa hiyo hilo ni la umuhimu sana kuliweza kulizingatia, kwa sababu kwa mujibu wa sheria CSR yenu inatakiwa iingizwe katika bajeti zetu za halmashauri moja kwa moja, kwamba tutapata kutoka kwenye chanzo hiki tutapata kiasi hiki na itakwenda kutekeleza jambo fulani au mradi fulani. Kwa hiyo hiyo naomba tafadhali tuiweke hiyo. Lakini chanzo cha ziara yetu hii mimi nilifanya ziara katika vijiji vyote hapa Mafia kutoka tarehe 14 mwezi wa 7 mpaka tarehe 28 29 mwezi wa 7. Nikapata kero, nikapata malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi, na nilifika mpaka kule jimbo kule ambako kuna zile pondi zenu za kufugia kamba, na kulikuwa na malalamiko mengi kidogo ambayo niliyapata pale. Kuna malalamiko ya baadhi ya wafanyakazi ambao mliwaachisha kazi mpaka leo hii bado hawajalipwa mafao na stahiki zao. Kwa hiyo muhakikishe wale ambao wote mliwaachisha kazi au waliacha kazi, mlipunguza wafanyakazi mkabakia wana wachache kutokana labda na crisis ya uviko 19 na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna watu walipunguzwa kazi, lakini stahiki zao wengine mpaka leo bado hawajapata. Wanakuja pale ofisini, tulikutana nao kule jimbo, wanalalamika. Wewe si ndio HR? Muhakikishe wale watu, wale vijana wale mnawalipa. Walipeni wale kwa amani kabisa. Wengine mshafikishana nao mpaka mahakamani huko Kibaha. Si mmekwenda Kibaha mahakamani?
Ndio.
Sawa. Hebu malizana nao wale watu bwana. Ile kitu haina afya. Utaongea wala usiwe na wasiwasi, utaongea. Mimi nazungumza tu hapa. Sawa? Lakini wamekuja kimsingi na wamelalamika. Tumeelewana? Sasa ile haina afya.
Kwa wananchi wetu, lakini haina afya na kwa nyinyi wenyewe vile vile. Badala ya kuconcentrate kufanya kazi ya production, kuanza kuhangaika na watu mahakamani wapi, sio jambo jema. Na hawadai hela nyingi, wanadai tu hela tudogo kumalizana nao ili maisha mengine yaweze kuendelea. Nimepitisha nguzo za umeme kwenda kule kwenye wenu. Yule mzee amekuja ofisini pale, anakuja kila siku huko ofisini na minazi sijui mitano sijui sita, just payment ya minazi sita saba kwa ajili ya kupitisha nguzo zenu za umeme, naanza kumsumbua yule mzee. Lipa ile kitu, achana na ile biashara ya kumsumbua sumbua yule mzee. Sawa, you understand? Taongea hapo, umenielewa? Lakini lingine, na watumishi hapa, sawa, na watumishi hapa, you are paying them very very low salary.
Bwana mshahara na shilingi jiko nakuta
Unaona, very low.
peke yake hapa kiwanda.
Sawa. Mara ya mwisho umepandisha lini mshahara? Mara ya mwisho umepandisha lini mshahara kwa watu wako? 2000 na ngapi?
Kuna kitu ambacho tumekipokea pia kama landama ambayo imetolewa na serikali kwa maana ya kima cha chini ambacho kimetoka na tayari sisi tumeshaanza kukitumia, ambapo mfanyakazi kwa siku anatakiwa alipwe shilingi 5,800. Tayari tumeshakiingiza na kwa mwezi huu tayari wafanyakazi wetu wanakichukua, kama ambacho kwa mujibu wa taratibu tutakiwa tuanze Januari 23.
Nyie mshafanya hivyo.
Sisi tumeshaanza hicho kitu.
Mimi sitaenda kwenye hizo data.
Sawa mheshimiwa.
Lakini kuna kitu kibaya sana ambacho mnafanya. Sawa? Mimi napata taarifa pale ofisini, mfanyakazi akiugua, sawa, anatakiwa kupewa ED, si ndio? Labda au ameandikiwa ED. Akiandikiwa ED, nyinyi huku mna deduct zile siku zote ambazo hajaja kazini kwa sababu ya kuumwa, nyinyi mna deduct. Mfanyakazi anafanya kazi extra time, umenielewa, masaa mawili matatu manne, hamfanyi consideration yoyote kwamba huyu anakwenda extra time au overtime. Sawa? Mimi nazungumza vitu ambavyo ninaletewa.
Mheshimiwa, sio uniruhusu kidogo niweze kujibu kwenye hili.
Ndio. Sawa.
Yes. Kwenye upande wa overtime tunalipa 100%.
Nalipa.
Yes. Kwa mtu ambaye, kwa sababu overtime actually ni makubaliano ya pande zote mbili, kwa maana ya employer na employee. Kwa hiyo tunapomwambia mtu kwamba fanya kazi muda wa ziada, tunahakikisha tunamlipa kadiri alivyofanya kazi yake. Na kwenye issue ya ED hatudeduct kwa maana ya kudeduct, kwa sababu tunakuwa hatuna exact information ya yule mtu. Tunamterm as absenteeism, lakini anapokuwa amesubmit document zake tunamwandikia voucher kulipa pesa yake ile ambayo ilikuwa ni absent kipindi anaumwa.
Amfanyi hivyo pale.
Tunafanya
Nitakuletea ushahidi.
sawa mkuu. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Na huo ushahidi pale kwamba mtu amekatwa hela yake, amekwenda hospitali, ana ED na amekatwa hela yake.
Sawa.
Sawa? Lakini nikikuletea hapa, ole wako mfukuze kazi.
Mheshimiwa, nimesema
Kwa sababu ipo hiyo tabia kwamba mtu akisema unachukua hatua kwamba wewe ndio tatizo, unakwenda kumfukuza kazi. Kwa hiyo yule hata yule alipokuja kasema, mzee, naomba unilinde kwa sababu hii nikiexpose kesho mimi nafukuzwa kazi.
Mheshimiwa Naibu Waziri, labda samahani kwa hili nirudie tena kwamba mshahara wake unapotoka kama alikuwa ni absent kweli, kwenye salary slip yake itaonekana either 3 days, kwa sababu mostly ED ni 3 days.
Ndio umekata, zinaonekana 5 days.
Ndio nimesema kwamba tunakaa tunampa absenteeism kwa kipindi ambacho hayupo kazini, kwa sababu tunakuwa hatuna taarifa naye, lakini anapo submit document zake ofisini kwetu tunalipa ile pesa baada ya kuverify kwamba huyu mtu alikuwa anaumwa, na tuna attach kwenye faili yake, tuna keep zile records. Kwa ile voucher inasainiwa na mimi ndo nasaini ile voucher na kuapprove zile ED za wafanyakazi wote.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye salary slip kweli utamkuta ana absenteeism, lakini baada ya hile anapokuja na zile document kutoka hospitali ambazo zina verify kwamba huyu mtu alikuwa ni eligible for 3 to 5 days sick, we paid.